Nafikiri hili linaweza likajibiwa hapa kwa sababu kidogo liko tofauti na kule mbele.
Sawa.
Nafikiri ameulizia kuhusu athari za mikopo ya nje. Ni kweli mikopo ya nje kama tulivyoona kwa Simba Cement na madhia waliopitia, mikopo ya nje kwa kweli huwa ina matatizo makubwa kama terms za mikopo sio mizuri na mambo mengine, kwa sababu ule mgogoro wa zile Asian Tigers mwaka 97 97 nafikiri kwenda 98, ule mgogoro mkubwa ulikuwa amplified na makampuni ya ndani yalikuwa yamekopa sana kutoka nje. Sasa ilipotokea tishio akaanza ku unwind ile mikopo, waliwakopesha wanataka hizo pesa. Sasa ikawepo na mgogoro sana kwenye exchange rate. Nafikiri mgogoro ilianzia Thailand. Thailand wakawa wanajaribu kuzuia kudefend ile Thailand baht ili kusije kuwepo na outflow ya hizo pesa ambazo zilikuwa zimeingia ndani kama mikopo. Kwa hiyo it turned out kwamba hiyo pesa zilikuwa kama ni hot money. Zinapoanza kutoka nje zinaweka pressure kwenye exchange rate, zinaweka pressure hata kwenye interest rate. Kwa kweli huwa ni mikopo ambayo inatakiwa kuibalance vizuri na mikopo ya ndani. Na sasa kama ni floating rate, kama amekubaliana na mkopo ambao ni floating, mambo yanakuwa mazuri kama interest rates za nje hazijapanda. Lakini interest rates za nje zikipanda, ghafla inakuweka kwenye position ngumu kwa pesa hiyo hiyo, hujakopa pesa nyingine, lakini ghafla inakubadilishia ile your fiscal position inaanza kuwa expensive kwa sababu interest rates za nje zimebadilika. Labda sometimes na exchange rate na yenyewe ikianza ku misbehave inaweza ikakusababishia exchange ikaongezea exchange risk kwenye balance sheet yako. Kwa ni kati ya mikopo ambayo inatakiwa kuibalance vizuri na mikopo ya ndani, lakini kuwa na some measures ndani ya benki au ndani ya kampuni ambayo imekopa jinsi ya kuhedge hiyo mikopo. Makampuni mengine unaweza ukakuta labda some of your inflows ziko kwenye foreign currency, hiyo at least inakuwa natural hedge kama una mkopo wa nje, kwamba hata kama kuna matatizo ya exchange rate, una inflows za mapato yako ambazo ziko kwenye foreign currency ambazo zinaweza zikakusaidia kulipa huo mkopo kipindi ambacho labda kuna scarcity ya foreign exchange.